Kama utakuwa na kumbukumbu, jana kwenye tukio la kuaga mili ya watu waliopoteza maisha kutokana na janga lililotukumba pale soko kuu la Tanzania kwa maana ya Kariakoo, mara baada ya gorofa kuporomoka, watu waliokuwa wamefariki jana walikuwa wanaagwa. Mambo mengi yalikuwa yamezungumzwa, lakini kubwa zaidi lilikuwa ni tamko la Mheshimiwa PM kwa maana ya Prime Minister Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye alitoa tamko kwa wale watu ambao walikuwa wanakusanya michango au wanachangisha michango mitandaoni kwa Watanzania ili ingie kwenye namba zao kwa ajili ya kuweza kutoa pole kwa waliofikwa na matatizo hayo, kwamba wakamatwe na wahojiwe kwa nini wanachangisha michango angali hili tukio serikali imelibeba, lakini pia kuna kamati ya maafa ambayo ndio inahusika na kila kitu. Kwa hiyo baada ya yale maagizo, jeshi la polisi leo limetoa ripoti yake. Kwanza wametoa open letter ambayo ilianza kwa kusema tarehe 16 Novemba 2024 eneo la Kariakoo, Dar es Salaam kulitokea tukio la kuporomoka kwa jengo la biashara. Wakati jitihada mbalimbali zikifanywa na serikali na sekta binafsi kuhusiana na jinsi ya kuwaokoa watu katika eneo hilo, zilipatikana taarifa za watu wasio na mamlaka yoyote ya kisheria ya kushughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Kwanza, kukusanya pesa kwa kutumia akaunti zao binafsi, swala ambalo ni kinyume na sheria na kanuni zinazoshughulikia majanga. Watuhumiwa wawili wamekamatwa na wanahojiwa kwa kina. Waliokamatwa ni Diva Gisele Malinzi maarufu kama Diva, lakini ana miaka 36, mkazi wa Mikocheni. Amekamatwa Dar es Salaam, na pia kuna mwenzake ambaye anaitwa Jennifer Jovin Bilinkwija maarufu kama Nifa, miaka 25, mkazi wa Salasala Kinondoni, ambaye amekamatwa Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hawa. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari na halitasita kumchukulia hatua za kisheria mtu yoyote au watu ambao yatapotokea matatizo au majanga, wao huona ni fursa ya kujinufaisha. Hii imetolewa na Muliro Muliro SACP, Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam. So hiyo ndo taarifa ambayo imetoka muda sio mrefu, imetolewa na kamanda mwenyewe Muliro J Muliro, ambaye ameshaitoa hiyo taarifa kwamba watuhumiwa ambao jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa hiyo taarifa au alipotoa hiyo idhini kwa polisi kuwakamata hawa watu, na hatimaye wamewakamata, wapo chini ya ulinzi, wanaendelea kuhojiwa kwa ajili ya kutoa maelekezo zaidi au maelezo zaidi juu ya hiki ambacho wamekifanya. So ni kosa kisheria, japo inaweza ikawa kuna wengine alikuwa labda yupo sahihi, yupo tu kwa nia sahihi, lakini kutokana na kwamba haikuwa imeidhinishwa au imekubalika na taifa au imepitia kwa kamati ya majanga ya kitaifa, ndio maana inaonekana kama ni kosa. Lakini kuna mwingine anaweza kawa ni kweli alikuwa anafanya makosa, anataka tu kujinufaisha yeye kama yeye kupitia haya majanga. So wote wameingia kwenye mkumbo mmoja na wanashikiliwa na polisi.
So ni swala tu la kuchukua hatua na kuweza kuishi kwenye sheria, kuona ni jinsi gani zimekaa ili usiweze kuingia kwenye misukosuko kama hii.